Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Prince William akutana na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika ziara yake ya siku 5 Mashariki ya Kati. Ni wa kwanza kutoka familia ya kifalme ya hapo Uingereza kuzuru eneo hilo. Vituo viwili vya kijeshi huko Texas, Marekani vimeamuliwa kutumiwa kuwa kambi ya muda ya kuwaweka wahamiaji. Licha ya vijana wengi kuathirika na dawa za kulevya nchini Tanzania, wengi wanajitahidi kujinusuru na uraibu huo.
Nimeshaona kwamba hiki kitu sasa nimeendelea nacho, lakini hamna ninachokipata zaidi ya hasara, dharau na kwa sifanyi mambo yangu. Hata vijana wenzangu ambao nilikuwa nimesoma nao, nimekuwa nao, wao washakuwa wamesogea mbele kimaendeleo, mimi sina maendeleo yoyote.
Na katika habari za michezo usiku huu, mtihani kwa Nigeria. Wanaingia dimbani sasa hivi kupambana na Argentina katika kundi la kifo. Je, wataweza kumweka Messi mfukoni? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Prince William amewakumbuka Wayahudi milioni 6 waliouawa kwa kuangamizwa wakati wa ziara ya kwanza rasmi ya kifalme nchini Israel na maeneo ya Wapalestina. Prince William alikutana na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu baada ya kutoa heshima yake huko Yad Vashem, kituo cha dunia cha ukumbusho wa maangamizi ya Wayahudi. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Kunaweza kuwepo sehemu chache zenye mwangwi zaidi wa sauti za taadhima. William alikuja Yad Vashem, kituo cha Israel cha makumbusho ya Wayahudi milioni 6 waliouawa na Manazi katika maangamizi ya Vita Kuu ya Pili ya Dunia. Ni wajibu wa kwanza wa mgeni yeyote rasmi anayekuja Israel kuonyesha heshima zao hapa. Ndani ya jumba la makumbusho, William alizungumza na walionusurika na maangamizi. Wanaume wawili ambao walikuwa watoto waliokolewa kwa mipango ya uokozi, lakini ambao waliacha nyuma wazazi wao.
Naikumbuka safari vizuri sana. Kile nisichokumbuka ni kuwaacha wazazi. Baba yangu, mama yangu alikuwa tayari amekwisha kufa. Sikumbuki kuachana.
Halafu katika chumba cha makumbusho waathiriwa wa maangamizi walikumbukwa.
Tunaungana na kumbukumbu iliyobarikiwa ya watu wetu milioni 6 waliokufa kifo cha shahidi mikononi mwa Wanazi wa Kijerumani na washirika wao.
William aliweka shada lake la maua na alisimama kimya kwa muda. Ziara hii ya kifalme ya kwanza nchini Israel imechukua muda mrefu kufanyika, lakini kwa vile inafanyika hatimaye inafurahiwa.
This is a historic day.
Hii ni siku ya kihistoria. Msisimko unahisiwa kote nchini Israel na Uingereza, kote Wayahudi walioko duniani, na kumwona tu Prince William ni kitu maalum sana sana.
Kutoka Yad Vashem, William alikwenda makao makuu rasmi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na mkewe. Jambo rasmi lakini ni la muhimu katika muktadha wa ziara hii, wakati William pia atakutana na viongozi wa Kipalestina. Ziara hii inajumuisha maeneo ya Wapalestina pamoja na mikutano na makundi yote ya kijamii, ikipeleka ujumbe kuwa amani inaweza tu kupatikana kwa ushirikiano. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, Prince William anaizuru rasmi Israel na pia atafika kwenye maeneo ya Wapalestina. Hii inasemekana kuwa ni ziara ya kwanza rasmi ya kifalme kufanyika nchini Israel baada ya miaka mingi sana. Hapa studio basi naye Ahmed Rajab ambaye ni mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati kuzungumzia zaidi. Karibu sana Ahmed. Kwa nini unafikiri baada ya miaka mingi wameamua sasa hivi kwenda kuzuru Israel?
Kwa hakika toka miaka 90 ambapo babu yake Prince Philip alikwenda kule, hapa kutokea ziara kama hii kufanywa rasmi katika Israel. Na hivi sasa watu wanajiuliza kwa nini imekuwa nakwenda wakati huu ambapo hali ni tete baina ya Israel na hasa wakazi wa Gaza. Lakini ndo hivyo kwamba sasa Kwa muda mrefu serikali ya Uingereza ilikuwa ikilishauri kasri la Malkia kwamba wasijiingize katika mizozo ya Mashariki ya Kati na hasa katika mizozo na migogoro ya Israel. Lakini sasa labda naona kwamba mambo kidogo yametulia. Lakini jua hivi watu wanajiuliza kwa nini sasa, kwa sababu ziara kama hii inampa nguvu Waziri Mkuu Netanyahu kusema kwamba si kweli ya kuwa Israeli imetengwa na dunia. Unaona ziara watu kama hawa wanakuja kutuzuru. Kwa hivyo inampa nguvu, na hilo ndio jambo ambalo wengi wanashuku kusema kwamba kwa nini anakwenda wakati huu ambapo bado Israel ina siasa na sera ambazo zinapingwa na wengi kuhusika na suala hasa la Gaza.
Prince William vile vile atakwenda upande wa Palestina. Unahisi hii italeta uhasama wowote na Israel?
Kwa hakika sidhani, kwa sababu hata rais wa Israel, Rais Rivlin, amempa kama ujumbe kumwambia kwamba ataponana na Mahmoud Abbas, kiongozi wa Palestina, wa serikali ya utawala wa Palestina, amwambie kwamba wako tayari kwa mazungumzo ya amani na amhimize. Lakini jambo ambalo Prince William sidhani kwamba anaweza kulifanya kwa sababu atakuwa anajiingiza katika siasa, na kama unavyojua aila ya kifalme hapa haiingizwi katika siasa.
Unafikiri kwa ujumla hii ziara inaashiria nini? Maanake ameanzia Jordan, ameenda sasa Israel.
Alafu atakwenda Palestina kama ulivyosema, na atacheza mpira, ni msimu wa mpira huu vile vile.
Naam.
Kwa hivyo ni ziara.
Uingereza kama inatoa ujumbe gani?
Uingereza kwa hakika ujumbe wake kwamba labda iwe na jukumu katika Mashariki ya Kati, lakini kwa kweli haina adhima yoyote kwa sasa na nguvu yoyote ya kuingilia katika Mashariki ya Kati. Ni eneo au medani la Marekani na nchi nyingine kubwa kama Urusi na nchi nyingine za Kiarabu, Saudi Arabia, lakini Uingereza iko nyuma kwa muda mrefu katika suala la kuleta upatanishi katika Mashariki ya Kati.
Shukran sana. Ni Ahmed Rajab huyo ambaye ni mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama ya juu nchini Marekani imeidhinisha marufuku ya usafiri aliyoitoa Trump inayolenga nchi kadhaa za Kiislamu. Uamuzi huo uliotolewa na majaji wanne kati ya watano wenye msimamo wa kihafidhina ulisema kuwa walioipinga marufuku hiyo walikosa kudhihirisha kuwa marufuku hiyo ilikiuka sheria zinazogusia uhamiaji wala kwenda kinyume cha katiba kwa serikali kupendelea dini moja. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir na kiongozi wa waasi Riek Machar wametangaza kuafikiana wakati wa mazungumzo ya amani yanayofanyika mjini Khartoum, mji mkuu wa Sudan. Waziri wa mambo ya nje nchini Sudan Al-Dirdiri Muhammad Ahmed amesema wawili hao wamefikia makubaliano kuhusu masuala kadhaa. Maelezo yatatangazwa siku ya Jumatano. Waziri Mkuu wa Italia Giuseppe Conte amesema Malta itakubali meli ya uokoaji yenye wahamiaji zaidi ya 200 baada ya Italia kuikataa. Hata hivyo, Malta haijasema rasmi kuwa itaikubali meli hiyo inayoendeshwa na shirika la Kijerumani. Inasema inajaribu kupata suluhu ambapo nchi zingine zilizojitolea katika muungano wa Ulaya zitasaidiana majukumu ya kuwapokea wahamiaji. Idara ya ulinzi nchini Marekani imethibitisha kwamba vituo viwili vya kijeshi huko Texas nchini Marekani vitatumiwa kuwa ni kambi ya muda kuwaweka wahamiaji. Wiki iliyopita Rais Trump alisema atasitisha hatua ya kuwatenganisha wahamiaji hao na watoto wao. Zaidi ya watoto 2,000 wameathirika tangu utawala wake kuanzisha sera hiyo mwezi Aprili. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Hakuna matundu wala senyenge hapa. Hizi ndizo picha za hivi karibuni kabisa za kituo kilicho mpakani cha kuwazuilia watoto waliotenganishwa na wazazi wao. Serikali hii imetoa video inayoonyesha makao ya muda katika mji wa Trempealeau, Texas, ambako hivi sasa zaidi ya watoto 300 wanazuiliwa. Hii ni sehemu ya juhudi ya kuregeza sera ambayo imesababisha mgawanyiko mkubwa sana.
Ili kutuliza hali ya mambo, idara ya ulinzi ya Marekani inaziandaa kambi mbili za kijeshi kwa makao ya muda. Kambi hizi zinaweza kuwaweka watoto wa wahamiaji 20,000.
Tumetoa msaada na hatutashughulikia swala la kisiasa. Kwa kuwapatia mahali pa kukaa wale wanaohitajia ni hatua halali na ni wajibu wa serikali.
Lawama nyingi sana zilizotolewa kuhusu sera kali dhidi ya uhamiaji kiasi kwamba rais alibadilisha nia yake hiyo wiki iliyopita kwa kutia saini amri ya kusitisha kuwatenganisha watoto na familia zao. Lakini jambo la kutatanisha ni je, sera hii hivi sasa iko vipi? Ikulu ya White House imekiri kuwa serikali haina rasilimali ya kuzuia familia zote zinazovuka mpaka na kuingia Marekani kinyume cha sheria. Wakati huo huo, mwanasheria mkuu anasisitiza kuwa utawala wa Trump hautarudi nyuma kuhusu sera yake hiyo. Lakini kwa upande wa wazazi ambao bado wametenganishwa na watoto wao, wana dhiki na uchungu sana.
Kamwe sijafikiria kama watamchukua mwanangu. Nilifikiri watatupeleka popote tukiwa pamoja.
Kitu kigumu zaidi ni kutenganishwa na binti yangu. Alikuwa akilia sana na kuniita akisema anataka kuwa na mimi.
Kwa vile wengi wanaozuiliwa ni kutoka Amerika ya Kati, inafikiriwa kwamba baadhi ya wazazi wanazingatia kuachana na maombi yao ya kutaka hifadhi kwa kutarajia kwamba kwa kufanya hivi kutasababisha kukutanishwa tena na watoto wao kwa haraka zaidi. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Prince William ambaye yumo katika ziara Mashariki ya Kati leo amekutana na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Yeye ni mtu wa kwanza katika familia ya kifalme nchini Uingereza kuizuru Israel na maeneo ya Palestina tangu mwaka 1948. Baadaye atakutana na kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas. Idara ya ulinzi nchini Marekani imethibitisha kwamba vituo viwili vya kijeshi huko Texas vitatumiwa kuwa ni kambi ya muda kuwaweka wahamiaji. Wiki iliyopita Rais Trump amesema atasitisha hatua ya kuwatenganisha wahamiaji hawa na watoto wao. Dawa za kikohozi zimeorodheshwa kama janga la dunia mwaka 2018 kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa. Uraibu wa dawa hizi umelaumiwa kwa zaidi ya asilimia 75 ya vifo vinavyotokana na utumiaji wa dawa za kulevya kimataifa. Ripoti hiyo imeongeza kuwa utengenezaji wa dawa hizo pia umeongezeka maradufu, jambo linalotia wasiwasi. Na nchini Tanzania, vijana walioathiriwa na aina mbalimbali za dawa za kulevya wanajitahidi kuepuka uraibu huo kwa kutafuta marekebisho katika nyumba maalum zijulikanazo kama Sober House. Da Yusuf anaripoti.
Nadhani sasa tuko hapa kwa sababu tumeshaharibu kila kitu kule tulipokuwepo. Hatuna cha kutegemea tena.
Asante. Nao ni sababu ya msingi pia.
Maandiko yako wazi kabisa. Dawa za kulevya zinadhuru, na hilo wanakubaliana nalo vijana hawa waliojikuta upande mgumu wa maisha baada ya kutumbukia katika uraibu uliowahatarishia maisha. Lakini angalau wao wamepata sehemu iliyowapokea kuwarekebishia tabia.
Tusiwe hapa. Tunataka tujue kwa sababu gani tusiwe hapa, ndio maana tuko hapa.
Nyumba kama hii mjini Dar es Salaam, kama zingine katika miji mingine, imekuwa ikiwasaidia vijana waliotawaliwa na uraibu wa dawa za kulevya kuwarekebisha tabia na kuwarudisha katika maisha ya kawaida. Kwa miaka 8 kijana huyu amekuwa akitumia dawa za kulevya, lakini anasema hakuwa mkia katika uraibu huo. Kunao watu waliomshawishi.
Marafiki, sababu mimi nilikuwa na marafiki wengine ambao walikuwa wao hawako sawa katika jamii yani, na wao walikuwa hawatumii heroin wala cocaine, wao walikuwa wanatumia bangi. Mimi nilianza kutumia madawa nilipoanza kutumia bangi. Niliendaenda na wale marafiki, ikafikia hatua sasa baada ya muda fulani hivi nikaja kuona katika kukutana na marafiki zangu wale wale wakanishauri, nikaja kusikia kwamba kuna biashara ambayo inaweza ikaja kunifanya mimi nikaja kuwa na hela.
Biashara hiyo nikauza biashara gani? Ndio watu wakanishauri, bwana, kuna biashara ya kuuza heroin.
Hadithi kama hizi zimekuwa kwa wingi tu miongoni mwa vijana wa hasa miji mikubwa, na wengi wao wanafahamu kuwa mbali na kuvunja sheria za nchi, uraibu huu unawatenga na wenzao katika jamii, na wanajaribu kila wawezalo kuuepuka.
Kulevya. Hiyo baada ya kuwa kwamba nimeshaona kwamba hiki kitu sasa nimeendelea nacho, lakini hamna ninachokipata zaidi ya hasara, dharau na kwa sifanye mambo yangu. Hata vijana wenzangu ambao nilikuwa nimesoma nao, nimekuwa nao, wao washakuwa wamesogea mbele kimaendeleo, mimi sina maendeleo yoyote. Kwa hiyo nikawa nawafuata wale watu, wakawa wanatoa ushauri na saa, wanipa ushauri na saa. Nikajaribu kweli kuacha mara ya kwanza, lakini nikashindwa.
Baada ya kukubali kuwa wana tatizo, miongoni mwa masala ambayo wanafundishwa hapa ni kujua thamani yao na kutunza afya zao, lakini wanatumai jamii haitawadhalilisha na kuwaweka chini wanapotafuta njia ya kurudisha hadhi zao. Dayo Yusuf, BBC.
Na katika mashindano ya kombe la dunia yanayoendelea huko Urusi, kufikia sasa Nigeria imeshapigwa bao 1 na Argentina katika dakika ya 14 na Lionel Messi. Ujumbe wa maafisa wa ngazi ya juu kutoka serikali ya Eritrea umewasili mjini Addis Ababa kwa ziara inayoweza kumaliza uhusiano uliokuwa na uhasama kati ya nchi hizo mbili jirani. Ni ziara ya kihistoria baada ya miaka 20 ya mzozo wa mpaka uliosababisha vita vya miaka miwili kati yao mwishoni mwa miaka ya 90. Wiki iliyopita Bwana Ahmed alitangaza kuwa Ethiopia ingekubali maamuzi yote ya tume iliyokuwa inasimamia mpaka ambayo yameipa Eritrea haki ya kumiliki eneo hilo. Zawadi Machibya ametuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya miaka 20, historia ya uhasama inavunjwa. Hatimaye ujumbe wa Eritrea ukiongozwa na waziri wa mambo ya nje Osman Saleh unakanyaga ardhi ya Ethiopia. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bole walisubiriwa na wasanii, viongozi wa kidini na wanamichezo. Mwenyeji wao ni Waziri Mkuu Abiy Ahmed na maafisa waandamizi wa serikali. Tangu mwaka 1998 hakuna wawakilishi wowote wa Eritrea waliowahi kujihusisha kwenye mazungumzo na serikali ya Ethiopia. Na kuwasili kwa ujumbe huu katika ardhi ya Ethiopia ni kutekelezwa kwa ahadi ya rais wa Eritrea Isaias Afwerki wiki iliyopita alipohutubia katika siku ya mashujaa nchini humo. Waeritrea wenyewe wana matumaini makubwa ya amani na Ethiopia. Ethiopia tangu awali ilishaamua kukubali na kisha kutekeleza makubaliano ya Algiers kumaliza mgogoro wa mpaka na kuleta amani kati ya mataifa haya mawili. Mgogoro uliozaa miaka miwili ya vita na kugharimu maisha ya watu 100,000 kutoka pande zote mbili. Hata hivyo, Ethiopia haikukubali uamuzi huo mpaka hivi karibuni. Na wakazi wa eneo lililokuwa na mzozo hawakuwa tayari kupokea mabadiliko hayo. Lakini kuingia madarakani kwa Waziri Mkuu Abiy Ahmed kumebadili mwelekeo na kuifanya Ethiopia ikubaliane bila masharti yoyote. Ziara hii inatarajiwa kutoa fursa zaidi za mazungumzo kati ya mataifa haya mawili na kuwaleta viongozi wake katika meza ya mazungumzo. Zawadi Machibya, BBC.
Na baada ya kidogo katika habari za michezo, bingwa wa ndondi duniani ambiwa lazima apande ulingoni, vinginevyo atapoteza mkanda wake wa WBA. Utasikia anatakiwa kuzipiga na nani. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni taarifa za michezo. Tuanze na kombe la dunia kundi C ambapo Ufaransa na Denmark zimetoka sare tasa, na licha ya matokeo hayo zote zimesonga mbele katika ngazi ya mtoano. Timu hizi mbili zilionekana kuwa na mchezo doro, pengine kutokana na kuwa zilikuwa na uhakika na hatima zao. Ufaransa ilitumia mchezo huu kuchezesha wachezaji wengine na kupumzisha wachezaji wengi nyota. Denmark walicheza huku wakisikiliza matokeo ya mchezo mwingine wa kundi C ambao ulikuwa kati ya Peru na Australia. Peru wamepata ushindi wao wa kwanza katika kombe la dunia katika kipindi cha miaka 36. Matokeo hayo yaliondoa kabisa matumaini ya Australia ya kusonga mbele. Ufaransa ambao wameongoza kundi hili watacheza ama na Iceland, Nigeria au Argentina siku ya Jumamosi, huku Denmark wakikabiliana na Croatia siku ya Jumapili kuwania kucheza robo fainali.
Mechi za kundi D tayari zimeanza. Wawakilishi kutoka Afrika, Nigeria, wapo uwanjani wakipambana na Argentina. Argentina lazima washinde mechi hii kama wanataka kusonga mbele. Mechi nyingine ni kati ya Iceland na Croatia. Na matokeo mpaka sasa katika kundi hilo ambalo linajulikana kama kundi la kifo ni kama unavyoona hapo. Messi kashafanya mambo, Argentina wanaongoza kwa bao 1-0. Na unaweza kusikiliza matangazo ya mchezo wa Nigeria na Argentina moja kwa moja ambao unaendelea hivi sasa katika BBC Ulimwengu wa Soka. Mzozo uliokumba mchezo wa raga ya wachezaji 7 nchini Kenya unaonekana kupata suluhu baada ya sakata la kocha Innocent Simiyu kusimamishwa kazi na hatimaye kurejeshwa. Mzozo ulizuka pia kutokana na mkataba wa udhamini wa mamilioni ya dola. Uamuzi wa kumrejesha Simiyu ulifuatia mkutano wake na bodi ya wakurugenzi ya chama cha raga ya wachezaji 7. Kenya inajiandaa na michuano ya kombe la dunia mchezo huo itakaofanyika nchini Marekani mwezi ujao. Wachezaji waligoma kufanya maandalizi na hawakuwa tayari kufanya mazoezi chini ya kocha mpya.
Timu tulionayo kwa sasa wakijiamini na pia kama wameweza kujiandaa vilivyo, wanaweza kushinda kikombe yenyewe. Ya muhimu ni kuhakikisha kuwa upande zote, wachezaji upande wa union, upande wa Wizara ya Spoti, wote tumeangazia kitu kimoja na tunaangazia kuhakikisha kuwa tutaweza kubeba kikombe hiyo. Na ule mzozo tuliokuwa nayo wiki mbili imeturudisha nyuma kidogo. So cha muhimu kwa sasa hivi ni kuhakikisha kuwa wachezaji wamerudi kwenye uwanja, wanajiandaa vilivyo.
Na bingwa uzani wa juu katika ndondi duniani Anthony Joshua ametakiwa kusaini makubaliano ya kuwa na pigano na Alexander Povetkin haraka iwezekanavyo katika kuwania mkanda wa WBA. Joshua pia anashikilia mkanda wa IBF na IBO na kambi yake imekuwa katika majadiliano ya kuandaa pambano dhidi ya bingwa WBC Deontay Wilder. Lakini mpango huo bado haujakamilika na WBA imetaka mpambano uandaliwe kati ya Joshua ambaye ni Mwingereza na Povetkin kutoka Urusi. Povetkin alimtwanga David Price mwezi Machi na hivyo kuwa mpinzani wa lazima wa Joshua katika WBA. WBA inaweza kumnyang'anya mkanda Joshua iwapo hatopigana na Povetkin. Na ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza naye hapo kupitia ukurasa wetu wa Facebook, Bilal Said Mkeha. Yeye anasema familia inahusika kutoa nasaha kwa wanafamilia, lakini serikali nayo ina wajibu wa kuweka sheria kali za kukataza dawa za kulevya. Ni kutokana na ile taarifa yetu ya dawa za kulevya Tanzania. Mwanazuoni Edwin anahisi kuwa familia nyingi huwatenga au kuwatelekeza waathirika wa matumizi ya dawa za kulevya. Serikali ndiyo hupambana. Na King Majuto naye anasema vita dhidi ya dawa za kulevya ni ngumu na kuitokomeza inahitaji ushirikiano baina ya jamii, watumiaji na vyombo vya usalama. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter au Twitter yangu @VenusNyota. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video na vile vile matangazo yetu haya ya Dira ya Dunia. Kama kuna sehemu hujaona basi pitia mtandao wetu. Na kabla kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Prince William ambaye yumo katika ziara Mashariki ya Kati leo amekutana na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Yeye ni mtu wa kwanza katika familia ya kifalme nchini Uingereza kuizuru Israel na maeneo ya Palestina tangu mwaka 1948. Na hatimaye, kama bado unafikiria nani wa kumuunga mkono kombe la dunia, labda unaweza ukavutiwa na mshabiki mwenye umri mkubwa kuliko wote katika shindano hilo. Huyo mwenye umri wa miaka 95 amesafiri kutoka Vietnam hadi Urusi na anaiunga mkono Urusi. Huyo hapo miaka 95. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.